الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معشر المسلمين، ndugu Waislamu, baada ya himdi na thanaa ala Allah jalla wa ala na kumtakia as-sala na assalam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, tunakaribia kuimaliza maudhui yetu ya tarbiyatul aulad, malezi kwa watoto, kutokana na mtiririko ambao tumeanza nao katika suala zima la kuwalea watoto katika malezi ya sawasawa, malezi ya Kiislamu, malezi tuliyotakiwa tuyafuate au tuyafanye kwa mafunzo ya Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hakika tuliyoyataja ni faidhun au ni ghaidhun min faidh, kama wanavyosema Waarabu kwamba ni sawa na tone katika mafuriko, kwa maana ya kwamba tumetaja baadhi machache, lakini kuna mambo mengi yanayohusiana na suala la at-tarbiya. Lakini bila shaka kwa tuliyoyataja ni baadhi ya mambo muhimu ambayo kama tutayafata na tutayashika vizuri na kuyafanyia kazi, mafanikio yatapatikana fi dunya wal akhirah. Suala la malezi au at-tarbiya ni kama tulivyotangulia kuelezea katika baadhi ya khutba kwamba ni moja ya sehemu mbili ya dawa za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna at-tasfiya na alkadhalika kuna at-tarbiya ala hadha as-safa. Tarbiya, tasfiya, kuwasafisha watu, kuwatoa min adh-dhulumat ila an-nur, kuwatoa katika viza na kuwapeleka katika nur, kuwatoa katika shirk kuwapeleka katika tauhid.
Kuwatoa katika uongo na kuwapeleka katika ukweli, kuwatoa katika jahli kuwapeleka katika ilmu. Hii ni kazi alifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Halikadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlezi akiwalea watu, watu wazima na watoto wadogo, na alifanikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakuwahi mtu yeyote kufanikiwa kama alivyofanikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hatapatikana. Kwa hiyo nataka kusema kuwa suala la tarbia ni moja katika sehemu muhimu za da'wa. Kwa hiyo likifanikiwa suala hili ni kusema kuwa takriban nusu ya sehemu ya da'wa imefanikiwa. Tumetoa maelekezo mengi katika sehemu iliyopita, lakini nukta ya mwisho ambayo tumeondokea, tulizungumzia masala ya as-salah, salahul walidain, wema wa wazazi. Mzazi kuwa ni mwema na ni kiigizo chema ni moja katika sababu zitakazomsaidia mzazi huyu kulifanikisha suala la malezi mema. Ni mamoja iko hai na hali kadhalika baada ya kifo chake, kama atakufa au atakuwa yuko hai lakini ametenganishwa na familia yake kwa nguvu au kwa hiari, kwa kutaka au bila ya kutaka. Maana mtu anaweza akawa yuko hai lakini ikawa yuko mbali na familia yake kutokana na hali zilivyojitokeza, pengine vita, afana Allahu wa iyyakum, au mtu akafungwa jela miaka kadha, ikawa yeye na familia yake tayari kuna kizuizi. Ikiwa mtu huyu asili yake ni salah, ni wema, amemtumikia Allah tabaraka wa taala kiukweli na ni mkweli kwa upande wa Allah tabaraka wa taala, inakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa taala kumhifadhia familia yake na kuipa matunzo mema na kutokuharibikiwa, na kinyume chake mambo yanaharibika zaidi. Kwa hiyo hii ni nukta ambayo tuliizungumzia katika kufanikisha malezi na kukabiliana na changamoto ambazo zinatuelekea katika maisha yetu ya leo. Sasa kuna mambo mengine ambayo pia tunatakiwa tuyafahamu, lakini leo nitayataja kwa haraka haraka, na haya yalikuwa ni mambo ya kutangulizwa mwanzo kabisa, lakini tumeyapa kipaumbele mambo mengine kutokana na nafasi yake na umuhimu wake, na pia hatujachelewa kuyataja mambo haya katika wakati wa sasa, katika haki au katika mambo ambayo yatakusaidia wewe kulea watoto katika malezi mema. Moja katika hayo ni kuhakikisha kuwa mume amchague mke mwema, na halikadhalika mke asimkubali ila mume mwema. Kwa lugha nyingine wao huzungumza ikhtiyaru shariki lhaya, kumchagua mwenza katika maisha. Lakini pia tunaweza kusema kwa lugha ya kisheria ikhtiyaru zauja, kumchagua mke au mke kumchagua mume. Kwa kawaida ilivyo katika mujtama, watu wana vitu fulani wanavitazama. Wanaume wana vitu vyao wanavitazama kwa wanawake, na wanawake wana vitu vyao wanavitazama kwa wanaume. Kuna baadhi ya maeneo au baadhi ya sehemu nyingi tu, kwenye sehemu nyingi tu watu hutanguliza unsuria mbele, ukabila, wakabaguana kwa sababu ya kabila zao.
Sikusudii rangi, ukabila, pengine watu wa rangi moja. Kwa mfano wazungu kwa wazungu, Waarabu kwa Waarabu, Wahindi kwa Wahindi, lakini kabila zao ziko tofauti. Waafrika kwa Waafrika, lakini kabila zao ziko tofauti. Ikaambiwa kwamba yule mtu wa kabila fulani hawezi kuja kuoa kwenye kabila yetu. Unsuria. Na wengine huenda mbali zaidi wakachagua masala ya rangi, kwamba huyu hawezi kumwoa huyu. Sasa hii unsuria iko tena, imezama mpaka kwenye vifua vya Waislamu, alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zaka, Waislamu ambao wanasimamisha swala na kutoa zaka. Kwenye baadhi ya familia mambo haya yapo, watu hutazama huyu atoka wapi na ni mtu wa kabila gani. Hapa sitaki kuzungumza kwa kirefu kama nilivyoahidi kwamba nitazungumza kwa ufupi ufupi, lakini hili jambo lipo, na baadhi ya maeneo watu hawatazami unsuria, wanatazama hali. Hali yako iko vipi wewe? Hawajali wewe kabila gani, umetoka wapi, unazo? Kama unazo, pesa yako itazungumza, utafanya kile unachokitaka wewe kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo wanaume, wanawake huwachagua wanaume au familia zinawachagua watu kwa msingi huu, wanauza utu wao kwa sababu ya mali. Na wanaume nao wao wana vigezo vyao katika kuwachagua wanawake. Sasa hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumzia kwa pande zote mbili. Wewe ukitaka kufanikiwa, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha yaqulu lak. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia nini kuhusu wanaume? Anawaambia wanaume katika hadithi sahihi kabisa ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim, akielezea hali ya kimujtama namna ilivyo, asema tunkahu almar'atu liarba'in, huwa mwanamke huolewa kwa mambo manne. Liarba'i khisal, kwa ajili ya mambo manne. Kuna watu wanatafuta moja ya mambo haya manne au yote. Moja katika hayo limaliha, mwanamke huweza wakaolewa kwa mali yake, pengine kikawa kinyanya kizee kabisa, wala hakitamaniki, lakini kina mali. Mtu akisema hivyo hivyo atakufa kesho kutwa, nitamrithi mimi huyu, nitamuoa hivyo hivyo, nitakuwa nina unafuu wa maisha mimi. Kuna watu wako namna hiyo, mpaka washangaa, huyu amuolea nini huyu, kutapatikana nini hapa ndani yake? Au mtu anafahamika kwa fiski na fujuri, lakini asema hivyo hivyo anazo. Kwa hiyo kuna wanawake wao huolewa na kivutio chao ni mali, limaliha, sababu ya mali yake. Kadhalika lihasabiha, wengine huwatafuta wake kwa sababu ya sharafu yao, kwa sababu ya nasabu yake, utukufu wake, cheo alichokuwa nacho, familia yao kubwa, ukoo wao ni mkubwa, maarufu, mashuhuri. Kwa hiyo yeye akiingia tayari ameshajiingiza, amejihami kwa namna fulani, kwa sababu kuna muswahara ndani yake, kuna ushemeji, kuna ukwe, kwa hiyo kuna manufaa atayapata. Wako watu wanawatazama wanawake kwa jambo hilo, pamoja na kwamba wanawake wenyewe hawana sifa za kuolewa, lakini mtu hutazama hilo. Wapo wanaume wanaolitazama jambo hilo. Walijamaliha, na wengine huwaoa wanawake kwa sababu ya uzuri, uzuri wake. Huyu ni mzuri, lazima mimi nimuoe, bwana ana hili na hili na hili, hakufai. Hivyo hivyo atanyooka mbele ya safari. Jambo la tatu. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Kuna watu wengine wao huchagua dini, hawaangalii kabila gani, ikoje, iko vipi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mwongozo, ikiwa kama mtu ametafarrad, mwanamke ana sifa moja katika hizi, nyingine hana, huyu ana mali tu, dini hana, na nini hana, vilivyobakia vyote hana, au ana sharafu tu, vilivyobakia hana, au ana uzuri tu, vilivyobakia hana, Au ana dini tu, vilivyobakia vyote hana, basi fadhfar bidhati din, wewe mchague yule, mpate yule mwenye dini. Taribat yadak, ukimkosa mwenye dini itagusa michanga mikono yako, kwa maana kwamba umekula hasara. Sasa iwe sasa Allah tabaraka wa taala amekufanyia wepesi, ikawa ana dini alafu na nyingine zinazofuatia sasa, basi itakuwa ni khairun ala khair. Lakini zote hana na yule ana moja tu, nyingine hana, basi fadhfar bidhati din, wewe mtafute na umpate yule mwenye dini. Mafuhumu ya dini ndio inawashinda watu wengi, kwamba inaposema dini makusudio yake ni nini. Alafu wengine wao wenyewe hiyo dini hawana, lakini atafuta mke ambaye ana dini. Sasa upande wa pili pia unapewa maelekezo, kwa sababu mke hawezi kujiozesha mwenyewe, ni walii wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa maagizo, anawaambia idha atakum au idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, akiwajieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, huyo muozesheni. Msiangalie mtu gani, katoka wapi, mali, ana mali hana, msiliangalie hilo, muozesheni. Msipofanya hivyo, basi itapatikana fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa. Na ndio haya anayazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anajitokeza katika mujtamaa. Kwa hiyo pande zote mbili, isiwe mtu mwanamume tu, mimi nataka mwanamke mwenye dini bwana aliyetulia. Wewe umetulia? Kwa hiyo ni pande zote mbili. Ama kinyume chake, alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat, ufahamu kwamba wachafu wanawake wenzao ni wachafu wanaume na wachafu wanaume wenzao ni wachafu wanawake. Huo ndio utaratibu wa dini. Sasa wewe ukishakuwa katika salah na uko sawasawa, basi watakiwa pia katika kuoa uwe makini, na jambo hili litakusahilishia katika malezi. Kama mwanamke amebomoka kimaadili, hataweza kukusaidia, maana nafasi yake katika mujtamaa, yeye katika malezi ana nafasi asilimia kubwa kukushinda wewe mume. Wewe ni msimamizi, lakini dauru kubwa inachukuliwa na mwanamke. Kwa hiyo akiharibika yeye, basi ndio umeharibika mujtamaa. Katika suala la masala ya kufuru, kwamba huyu afaa kumwoa huyu na huyu afai kumwoa huyu, hapa pana maelezo marefu, na ninahisi kwamba nikiingia kulieleza suala hili muda utarefuka sana, nitatoka katika maudhui ambayo nimekusudia. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kutolea ufafanuzi nimeviacha, lakini suala la msingi ninalozungumzia, ukitaka wepesi na upambane na hali halisi iliyopo katika mambo ya malezi, hakikisha unamchagua mwenza, mume na mke. Mume amchague mke ambaye atakuwa yuko sawasawa, na mke amchague mume aliyekuwa sawasawa. Waoane watu ambao wanaendana, ambao wanaweza kulifikisha salama jahazi hili la malezi, kwa sababu si swala sahli. Lakini watu wangapi leo wanalalamikia wake zao, wanapata shida kwa sababu ya wake zao? Na wanawake wangapi ambao leo wanawalalamikia wanaume zao? Hawaendani, waishi tu, lakini washapata watoto sasa, washazoeana, hawawezi kutengana, lakini familia imewashinda, hawawezi kuwalea watoto wao katika maadili ya sawasawa. Mwanamke mdomo wake mchafu, atukana kama ana kichaa, sema tu. Mwanamume pengine mlevi, hajitambui, bakhili kweli kweli, kama yeye hakuna, hajali familia yake, hujijali yeye mwenyewe binafsi. Haya mambo yapo katika mujtamaati. Kwa hiyo hali hii inapojitokeza inakuwa ni ngumu sana kufanikisha suala la malezi. Malezi yanakuwa yanaharibika na watu wanaharibikiwa kwa sababu hiyo. Nasalu llaha alafia wassalama. Aqulu qawli hadha wastaghfiru llaha li wa lakum wa lisairi muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. أيها الناس, ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yatamsaidia mtu kumsahilishia yeye namna ya kuweza kuwalea watoto wake na wale walio chini ya dhamana yake kwa mujibu wa misingi ya dini na kufanikiwa katika jambo hilo. Hali kadhalika mtu anatakiwa afuate, yani kuna ittiba'u sunnati fi istiqbali almaulud, kufuata sunna kwa kumpokea mtoto anayezaliwa. Allah tabaraka wa taala amekuruzuku wewe mtoto, unatakiwa ufuate mafunzo yaliyofunzwa katika kumpokea mtoto huyu na kumwandalia maandalizi mema ya kuingia katika uwanja huu wenye fujo nyingi. Kuna mambo mengi ambayo ni katika sunna na wanachuoni wameandika vitabu mbalimbali wakimuongoza mtu namna gani ya kulifanikisha suala hili la kumpokea mtoto. Lakini miongoni mwa hao au na miongoni mwa vitabu vilivyokuwa vimekusanya katika mlango huu na vyenye manfaa ni kitabu Tuhfatul Wadud fi Ahkam al-Maulud cha al-Imam al-Alim al-Allama Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Ameandika katika kitabu chake hiki takriban masaili yote au mengi yanayofungamana na hukumu za mtoto. Kwa miongoni mwa hayo zimekuja hadithi lakini hazisalimiki na maneno mbalimbali kupitia njia zake. Hadithi ya kumwadhinia mtoto. Mtoto anapokuwa amezaliwa tayari iko ulimwenguni, basi unatakiwa umwadhinie mtoto yule kwa sikio lake la kulia, na pia zimekuja baadhi ya riwaya kuonyesha kwamba utakimu kwa sikio lake la kushoto, lakini riwaya zote zisalimiki na dhaifu. Lakini ni jambo ambalo limepokewa na linaonekana lina asli, kwa sababu imepokewa kwa wengi katika waliotangulia na wengi katika maulama wakilitaja jambo hili na wakilifanya kwa watoto wao. Al-adhan, kwa unamuadhinia mtoto wako katika sikio lake la kulia. Hii ni moja katika yaliyopokewa. Hal kadhalika kumwombea mtoto dua, Allah tabaraka wa taala amuhifadhi na kumfanyia ruqya, kumtabana mtoto yule kwa kumsomea dua maalum zilizopokewa katika sheria kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili Allah amkinge na shari za mahasid na shari za mashayatin na macho machafu, macho mabaya yenye husda. Unatakiwa mtoto wako muombee dua, na si kama wanavyofanya baadhi ya watu. Mtoto anapozaliwa sasa watu hutafuta mapande wakamfunga, wengine wakamfunga vijishilingi vijisumni vya tundu, wengine sijui wakamfunga mavi ya ndege, wengine wakafunga vitu gani. Yani upuzi mwingi watu wanaofanya, wakaacha yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafunzo ni kumwombea dua mtoto wako na kumfanyia ruqya kila wakati, lakini sharti wewe kwanza ujue. Na ndio maana tukasema masala ya salah ya wazazi, ikawa mzazi ajua adhkar, baba mama, na hasa mama katika wakati huu ndio mara nyingi huwa na mtoto wake, na amsomee adhiya hizo. Kwa ni moja katika mambo yenye kumsaidia mtoto, na hasa katika kipindi cha mahd, wakati mtoto hajitambui, Hawezi kujitegemea, hawezi kusema, hawezi kufasihi kile alichokuwa nacho katika moyo wake. Anahitaji inaya ya karibu kabisa kwa mzazi wake, hasa mama. Na kipindi hiki watu wengi wanakipoteza kwa watoto wao, wakafanya mambo ambayo siyo ya kisheria. Kwa hiyo hili jambo lazima watu tanabahi nalo, tusiipoteze fursa hii kwa watoto wetu. Addua kwa watoto, kumwomba Allah tabaraka wa taala, na arruqya shar'iyya, kuwafanyia matabano ya kisheria, ruqya ya kisheria. Kadhalika pia mtoto anapozaliwa kwa mujibu wa sunna, ikifika siku ya 7 hunyolewa nywele zake, hunyolewa nywele zake, na kadhalika hufanyiwa aqiqa, akachinjiwa mnyama. Kwa watoto wa kiume wanakuwa ni wanyama wawili, ima mbuzi wawili au kondoo wawili, na mtoto wa kike huchinjiwa mnyama mmoja, ima mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Huu ni utaratibu umewekwa na sheria, ni siku ya 7 au siku ya 14 au siku ya 21. Siku ya 7 imekuja kwa nasi ya wazi kabisa kwamba mambo haya hufanyika, mtoto hunyolewa nywele, hali kadhalika mtoto huyu huchinjiwa, na siku ile hupewa jina. Si kama wanaofanya baadhi ya watu wakalazimisha kwamba bado jina tu, jina bado tu. Si vibaya mtu ukamuita jina kabla, yani kwa maana ya kwamba siku ya kwanza, siku ya pili, lakini siku ile ya 7 ndio siku mtoto hupewa jina, na siku hiyo hunyolewa nywele zake na uchinjwa mnyama, ukasema bismillahi hadhihi aqiqatu fulan, kwa jina la Allah namchinja mnyama huyu, na huu mnyama ni aqiqa wa fulan, wamtaja mtoto wako. Hii ni katika sunna na katika taratibu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni kinyume pia vile vile wanaofanya baadhi ya watu, hawawafanyii hakika watoto wao kwa siku ya 7, wakaweka na nywele zao mpaka siku ya 40, kisha watoto wakatolewa nje kwa madufu, wakapigiwa ngoma. Ni kinyume na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haifanyiki hakika. Watu wakala maandazi, wakanywa chai, hakika hamna, asubiriwe mtoto afe ndio inakuja kufanywa hakika. Hiki ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hili jambo lazima lifahamike kwamba siku ya 7 ikifika watakiwa umfanyie hayo mtoto wako. Sasa hali imekuwa si nzuri, mathalan waambiwa 7 ya pili, siku ya 14, hukupata fursa, 7 ya 3, lakini nenda kakope, fanya kazi, weka rehani, mfanyie mtoto wako hakika, kitu kidogo tu. Mbona wafanya makubwa zaidi kuliko hayo? Washindwa kumchinjia mtoto wako mbuzi wawili, mtoto wa kiume. Na ni jambo ambalo halikuja ghafla tu kama kifo, ni jambo limekuja, walijua kwamba mimi baada ya mwezi fulani insha Allah nitapata mtoto. Mbona ujiandae? Miezi 9 umeshindwa kujiandaa kwa ajili ya kumfanyia hakika mtoto wako. Mbona wafanya mambo mangapi? Tukupigia mahesabu hivyo ulivyovaa, hivyo unavyokwenda, simu ulizokuwa nazo, wapita thamani ile. Lakini ubakhili wa wazazi, wazazi ni mabakhili mno. Kuna watu na watoto 6, 7, hajamfanyia hakika hata mmoja, na wala hana mpango huo. Haya ni makosa, ni makosa. Kwa hiyo katika haki za watoto na katika mambo yenye kusaidia katika malezi ya watoto na kuwapa baraka watoto ni kuwafanyia hakika kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyofanya masahaba na wengineo. Na hapa alikuainishwa kwamba jambo hili ni kwa matajiri tu. Muislamu wa kawaida aweza. Hukuambiwa uchinje ng'ombe bwana, wala hukuambiwa uchinje ngamia, chinja mbuzi. Na hii ni moja katika sunna na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika istiqbali almaulud, katika kumpokea mtoto. Kadhalika katika kipindi hiki cha utoto, basi anatakiwa mtoto alelewe na mama yake, kwa maana mama awe karibu na mwanawe mpaka mtoto atakapokuwa amepata maarifa. Wakati wote mama yuko karibu na mtoto wake.
Kwa sababu kuna hikma, kuna mambo mengi sana ndani yake. Ile hananatul um, ile huruma na upole wa mama una athari kwa mtoto. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala kwa hikma zake asema faradadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan. Anamzungumzia Musa alayhi salatu wassalam. Tukamrudisha Musa kwa mama yake ili jicho la mama yake litulizane na asipate huzni. Huzni yake ni mbaya kwa mtoto wake. Kwa hiyo akae karibu. Allah tabaraka wa taala kwa hikma alimrudisha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam kutoka kwenye kasri ya Firaun, akarudishiwa mama yake. Mama yake akawa ndiye anemlea na Firaun akawa ndiye anayetoa matumizi yale. Almuhimu, inatakiwa mama ndiye awe karibu na mwanawe, akimsomea dua, akimfanyia hivi, akimsafisha, na si wafanyakazi, si wafanyakazi wa nyumbani. Ni kinyume, ni makosa. Ile hanana ya inakosekana kwa watoto, ule upole na ile rahma, na athari yake itakuja kuonekana huko mbeleni. Mtoto atakapokuwa amekuwa, hakulelewa na baba yake wala hakulelewa na mama yake, utakuja kuiona athari yake, na hapo utakuwa huna wa kumlaumu. Ushamjengea mazingira mabovu mtoto wako. Uasi wa wazi wazi upo na utovu wa adabu kwako, waujenga mwenyewe mzazi. Kwa hiyo hili jambo pia lazima lifahamike. Jambo jingine ambalo naligusia la mwisho, na inshallah tutaanza na hilo katika khutba inayofuatia, tutalazimisha inshallah tumalize maudhui hizi. Jambo jingine ni kumfundisha mtoto mambo ya msingi katika dini, ayuallimahu kitab Allahi tabaraka wa taala thumma ma yalzamuhu min ad-daruriyat min al-ulum ad-daruriyya. Ni mzazi sasa katika wakati ule kumfunza mtoto wake kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kumfunza vile vile yale mambo ya lazima katika mambo ya katika elimu za dini. Amfunze mtoto wake kujitambua, ajitambue katika upande wa dini na ajitambue katika maisha yake ya kawaida, ampe muongozo. Haya inshallah tutakuja kuyazungumzia katika khutba nyingine, na tutajitahidi pengine khutba hiyo inayokuja ya mwisho au ya baada yake. Nasalu llaha bimannihi wa karamihi an yarzuqana dhurriyatan tayyiba. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana hab lana min azwajina qurrata a'yun, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر أهل السنة في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك يا رب العالمين. اللهم انصر أهل السنة في كل مكان، انصرهم على عدوهم وعدوك يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ول أمورنا خيارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أقم الصلاة.